Kama huitikii utapata homa. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! CCM oye! Mama Samia, hii sijaisikia vizuri. Mama Samia, hii mikono kama wengine kama mna ulemavu hivi, hii mikono inyanyuliwe, hakuna cha kuogopa. Mama Samia, tuwaoneshe kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ni Daktari Samia. Dr. Mwinyi, nani kama mama? Nani kama Dr. Mwinyi? Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Pemba raha si raha. CCM oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa chama chetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgeni rasmi kwa shughuli yetu hii ya leo. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi uniruhusu nitambue itifaki yote kama ilivyokisha kutambuliwa kutokana na sababu ya muda. Wapendwa sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wapenda maendeleo wa nchi yetu ambao tumehudhuria hapa na wale ambao mmetusikiliza kwenye vyombo vya habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu, kwanza nami niungane na wote walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu tujalia uhai na uzima, lakini nawe pamoja na timu yako kukuwezesha kufika salama hapa Pemba, ukiendelea katika utaratibu wa chama chetu wa kuomba kura kwa uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 29. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu safari hii aifanye iwe nyepesi, lakini iwe na neema kubwa na ushindi wa kishindo pale Oktoba 29. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu na mgombea wetu, walionitangulia wameeleza mengi sana na wengine wamekwenda specific kwenye baadhi ya miradi. Mimi leo, Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nisitaje mradi hata mmoja. Na kwa nini sitaji mradi? Sitaji mradi kwa sababu miradi yote ambayo imetekelezwa hapa Pemba ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Zanzibar inaongozwa na Daktari Hussein Mwinyi, daktari wa maendeleo, ambaye kwa hakika amefanya kazi kubwa ndani ya nchi yetu. Lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na wewe mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa hakika umefanya kazi iliyotukuka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu miradi yote hiyo ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Iko ambayo Mheshimiwa mgombea tuliitaja pale tulipowasilisha utekelezaji wa ilani pale Dodoma, lakini iko mengine wakati ule hatukuweza kuitaja kutokana na muda. Sasa kwa sababu yote iko kwako Mheshimiwa mgombea na Mheshimiwa Rais wetu, naamini leo utapata nafasi ya kuyaeleza hayo. Mimi nisimame hapa kuambia ndugu zangu wa Pemba, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan si mgeni Pemba. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Pemba ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini bahati njema sana yeye ameishi Pemba. Kwa makazi ya kifamilia amelelewa Pemba. Lakini pia amepata nafasi ya kuzunguka kwenye maeneo mengi sana. Si mgeni.
Ukimtajia kijiji kimoja kimoja Dr. Samia anakijua. Sasa leo amekuja kutuomba kura, na mimi nitasimama hapa nitamuombea kura yeye pamoja na wenzake, na mimi pia nitajiombea, sitajisahau. Lakini kabla ya hayo, nataka niwaambie ndugu zangu wa Pemba, kama kuna jambo kubwa la kuliheshimu ndani ya nchi yetu na taifa letu ambalo Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kulisimamia ni umoja, mshikamano ndani ya nchi yetu. Tumekuwa mashahidi. Mheshimiwa kadiri anapopata nafasi ya kuelezea mafanikio ya nchi yetu, amekuwa akihimiza umoja. Na Pemba naiona, wale ambao wanaifahamu Pemba vizuri, zamani Pemba haikuwa hivi, lakini hii ni kwa sababu ya umoja wetu, mshikamano wetu, upendo wetu. Na hii ni moja kati ya zile 4R ambao Mheshimiwa Rais ameweka kama falsafa za kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ombi langu ndugu zangu wa Pemba, tuendelee kumtunza, kumheshimu, lakini kumchagua kwa kura za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kuiongoza nchi hii kwa miaka 5 ijayo. Kama kuna mradi wowote unaosikia hapa Zanzibar na hasa hapa Pemba, imetajwa na wenzangu hapa, basi Daktari Samia Suluhu Hassan amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye miradi hiyo. Lakini amekuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi wasaidizi wao, tunapata nafasi ya kufuatilia, tunaona kila wakati juhudi wanazozifanya. Hayo yote maendeleo ambayo kwa sasa Pemba mtandao wake unaweza kuunganishwa hadi na Mombasa kupitia bandari ya Shumba, lakini hadi Tanga. Ukiangalia Mheshimiwa Rais, Tanga sisi na Mombasa, sisi wa Pemba ni sehemu ambayo tunaishi, kwa sababu ukiangalia jamaa zangu wa Micheweni na maeneo mengine, mke mmoja yuko Pemba, mke mmoja yuko Tanga, mke mmoja yuko Pemba, mke mmoja yuko Mombasa. Sasa uimarishaji wa miundombinu hii unalenga kuendelea kutunza ustawi wa familia zetu. Lakini miradi mbalimbali ambayo imeletwa hapa Pemba, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amehusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha miradi hile inatekelezeka. Na mimi nataka niwaambie yale mengine ambayo saa nyingine unakuta yanasuasua, yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anazitatua changamoto hizo na kazi inakwenda vizuri. Mheshimiwa mgombea wetu, nataka nikuhakikishie ndugu zako wa Pemba hawa na wananchi wenzako wa Pemba wana imani na wewe kubwa sana. Bahati njema sana, kila unayemsikia Pemba wala haulizi kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano atashinda ama vipi. Wanauliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atashinda kwa asilimia ngapi. Wanachokiangalia 90, 95, wako huko. Hawazungumzii kwamba atashinda ama hatashinda. Ushindi unaotarajiwa ni mkubwa sana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkubwa sana wa rais wetu wa Zanzibar pamoja na viongozi wa ngazi zote, kwa maana waheshimiwa wabunge, wawakilishi na madiwani. Niwaombe ndugu zangu wa Pemba, tusichokozeke. Kipindi hichi lazima tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu ili tumpe nafasi mgombea wetu, tumpe nafasi rais wetu aweze kuyatekeleza yale aliyojipangia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgombea na ndugu wananchi, mimi msaidizi wao nimepata nafasi ya kuzunguka mikoa mingi sana ya bara. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu kule, na bahati njema kila ninapokwenda jamaa zetu wa Kipemba wanakuja kunifuata. Nilikwenda Mtwara, wamekuja Wapemba, Mheshimiwa Rais, wanasema Kimakonde. Pale Singida na Tabora wanasema Kinyamwezi. Tena wana nywele mpaka mgongoni huku, lakini wanazungumza Kinyamwezi, Waarabu kabisa. Lakini Geita, nilifika Geita, Mheshimiwa ulinituma pale Geita.
Nilikwenda pale Geita, nimeambiwa kuna jamaa zako wataka kukuona na mkuu wa mkoa. Nilipofika ni jamaa zangu wa Kipemba. Raha yake sisi Wapemba tuko kila pahala duniani. Huna unapokwenda Mheshimiwa Rais usimkute Mpemba. Lakini ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inafanywa na viongozi wetu wakuu hawa. Niwaombe sana ndugu zangu wa Pemba, tuache kulishwa sumu na tuache kutiwa maneno ya chokochoko, ya kuchukiana, ya kugombana, lakini pia ya kuweka visasi na kuhujumiana. Sisi sote ni ndugu na sisi sote ni vijana wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama yetu anatupenda sana na baba yetu Dr. Mwinyi anatupenda sana. Yale maendeleo yote ambayo yamezungumzwa hapa na mengine atasema Mheshimiwa Rais mwenyewe hapa, yote hayo yanafanywa kwa ajili yetu. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo kule bara miradi inaendelea na hapa Pemba miradi inaendelea mchana na usiku. Vijijini huko ukienda sasa hivi kila pahala kuna makampuni ya wakandarasi wanafanya kazi. Hakuna pahala kazi imesimama. Naelewa Mheshimiwa Rais, kupata pesa ni jambo moja, lakini matumizi ya fedha ni jambo jingine. Umekuwa msimamizi mzuri wewe na Dr. Mwinyi wa matumizi ya fedha za serikali. Mheshimiwa Rais, hongera sana na naomba tumpigie makofi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Si kila anayepata pesa anazitumia vizuri. Wako wanaopata pesa wakafanya vitu vingine vya ajabu tu. Lakini Mheshimiwa, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umefanya haki, umetembea mikoa yote, nchi nzima umewatendea haki. Kila pahala kuna jambo kubwa ambalo limefanywa na yanaendelea kufanywa. Miradi hii itaendelea, na mimi pamoja na wenzangu tukuombee Mheshimiwa Rais na mgombea wetu kila la kheri. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, kura za Pemba mwaka huu 2025, pale Oktoba 2029, Mungu akitupa uhai, tutahakikisha kwamba Pemba tunaweka kura nyingi za ndio kwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia oye! Tutampa kura Dr. Samia. Naomba mikono, sitaki mkono wa kinafiki, naomba mikono kweli kwa Daktari Samia. Dr. Samia oye! Naomba nimuombee kura Daktari Hussein Mwinyi. Tutampa kura Dr. Mwinyi Oktoba 29. Mikono juu kwa Dr. Mwinyi oye! Pemba oye! Kabla sijawaombea wabunge na wawakilishi na madiwani, niwaambie mtu yoyote ndani ya kisiwa cha Pemba, awe Chama cha Mapinduzi, awe mwananchi wa kawaida, usende kuharibu kura yako kuipeleka pahala pengine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Daktari Samia Suluhu Hassan, na 29 tunamthibitisha tena kwa mara ya pili yule pale Dr. Samia oye! Hofu yangu ukenda ukiharibu kura yako ukaiweka pahala pengine, umma huu ni sawa na kuchukua kilo moja ya sukari ukaenda ukaimwaga kwenye bahari ya Nungwi. Itatokea? Ndiyo CCM ilivyo. Hii ndiyo CCM ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kisasa. Vijana wenzangu, kura yetu ya ndio. Usende kutia kwa kiburi ukasema mi wacha nimtilie Samia tu, ukatia refu hivi. Ukitia refu ikiingia kile kipande upande wa pili ule mwingine atasema na mimi hii ya kwangu. Weka saizi kwa mpozi kabisa, mwekee nani? Dr. Samia. Halafu vuta, mwekee nani? Dr. Mwinyi. Tulia, tuliza akili. Tafuta kura za wabunge, muangalie mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mwekee. Tafuta mwakilishi, muangalie mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, mwekee. Na kama kule Kiwani, mwekee Hemed Suleiman Abdalla. Lakini pia madiwani, muangalie diwani wa Chama cha Mapinduzi, mwekee kura. CCM oye! Tunakubaliana tunakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi, ndiyo eh? Maana huku Pemba kuna watu wanajitangaza kama wao ndio wasemaji wa Pemba.
Mheshimiwa Rais, wasemaji wa Pemba ni wananchi na ndio hawa. Umma huu uliouona hapa, ukiangalia mikutano yao ambao wameifanya ya Pemba nzima, huu mkutano ugawe mara nne, robo moja ndio itakuwa mkutano wao. Sasa sijui unakuja kushinda wapi. Na waomba nimalizie, ndugu zangu wa Pemba, tudumishe amani, tufanye uchaguzi wetu kwa salama, tuwe watulivu, tusichokozeke, na tukimaliza uchaguzi tufuate utaratibu, turudi nyumbani, twende tukasubiri matokeo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ushindi wa kishindo, Daktari Hussein Mwinyi, ushindi wa kishindo, wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi, ushindi wa kishindo, wawakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ushindi wa kishindo, na waheshimiwa madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi, ushindi wa kishindo. Kina mama mko hapa, washaurini sana kina baba, nyinyi mkitaka jambo lenu haliharibiki. Waambieni kina baba wakimaliza kupiga kura warudi nyumbani, na wakirudi nyumbani nyinyi mnaweka hina, wanaziona zile hina kidogo, hawaondoki hao. Wakirudi nyumbani ndio wanaanza kujipamba kumshangilia Dr. Samia, hawaondoki hao. Na vijana, fuateni utaratibu chama chetu kitakavyoelekeza. Hawa wenzetu, Mheshimiwa mgombea, wanatafuta sababu ya mlango wa kutokea. Sisi tunawashinda kweupe asubuhi hawa, wala hawana kelele, iwe Pemba, iwe Unguja, iwe bara. CCM itakuwa namba moja na CCM itashinda ushindi wa kishindo. Mheshimiwa mgombea, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwa hakika ndugu zangu wa Pemba, leo tumetenda haki ya kumlaki kwa wingi Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini uthibitisho wa hili twende tukalithibitishe Oktoba 29. CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Daktari Hussein Mwinyi oye! Naomba sasa mikono miwili kwa mama. Mama Samia oye! Tunashangilia ushindi kabisa eh? Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Wabunge oye! Madiwani oye! Wawakilishi oye! CCM oye! Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Pemba hoye! Watu wa Pemba, hebu weka mikono miwili juu. Mwangalie mwenzie ambaye hajanyosha kama yupo au hayupo. Weka juu kabisa namna hii. Juu kabisa namna hii. Yupo ambaye hajanyosha? Empeleka upande huu. Rudisha hivi. Twende Pemba Samia. Pemba! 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 Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi hoye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Daktari Asha Rose Migiro, karibu kwa ajili ya kumkaribisha mgombea. Weka bendera juu katibu mkuu wa chama anapokuja kumkaribisha mgombea urais wetu. CCM oye!